Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Linasukumwa gurudumu na kusafirishwa pale ambapo linatakiwa kuwepo, au sio? Hapa ni Alobo Vibes TV na hapa ndipo zilipo verification zote baby. Behind the camera naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, na huyo si mwingine, huyo ni Chaupole 121. Anatisha by the way na anajua ni kipi ambacho anakifanya. Na leo tupo na mkali wa yale mambo ya kucheza nini, na leo ni kipi ambacho anakifanya pia. Huyo si mwingine ni Alaska, tunamleta hapa Alobo Vibes TV tupate mawili matatu kutoka kwake. By the way, amekuwa ni mtu ambaye tunamuona sana kwenye mitandao ya kijamii zaidi sana ya kukamilisha safari yake ya kuingia jijini Dar es Salaam, akapiga deal za kutosha kule, issues zilikuwa ni nyingi sana, tumemuona na alipakata uno la Luludiva, au sio? Lakini pia ukiachana hivyo, tuliona baadhi ya challenge ambazo alifanya na Nyori, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anatupa udhibitisho kidogo kuwa yeye na Nyori kuna connection ambazo zinaendelea, na akatuahidi kuwa tarehe 27 za mwezi huu, namaanisha ni Jumamosi ya kesho tu hapa, kuna jambo ambalo atalifanya hapa nyumbani kwetu. Lakini pia kwenye jambo lake hilo anaye mkali wa zile kazi au tuseme mkali wa zile mambo za uafande, namaanisha yupo Afande Piano na Nyori Piano watakiumanisha tarehe 27. Uona kosaje au unapangaje kukosa sehemu hiyo? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Elewa kuwa zinatafutwa na kusakwa popote zilipo ili tu kukuletea mwako kiganjani. Tunaenda kuzichukua ndani ndani kuzileta kwako hadharani. Na hii chuma niliyoikalia ni chuma ya mkali ambaye anaelewa ni kipi ambacho anakifanya. Huyo ni Asa Jelo. Yeah, huyo ni mwanangu, anatupa usafiri sana for free. Ametuzamini usafiri mimi na Chaupole, hatuhangaiki siku hizi. Tunapenda sana. Namleta kwenu Alaska, tumsikilize. Mwamba huyu hapa, inakuwaje mzee?
Kama kawaida, shwari.
Kama kawa. Mishe zinaenda kama kawaida.
Shua kabisa.
By the way, sasa hivi Alaska amekuwa ni mtu wa kuwaka sana, naona paka kidogo mshikaji ameanza kunawili. Unatumia mafuta au ni mazingira kule ulipotoka?
Mazingira kabisa.
Mazingira. Sawa, na tamani kujua, okay. Kwanza kabla ya yote, connection ya Alaska kuingia Dizim ilikuwaje?
Da. Kwanza connection ilikuja kama kwa bahati fulani, kwa sababu ilikuwa kama emergency, au niseme kwamba mimi nilikuwa natamani sana kufika pale, lakini ilifanyika kama yani tuseme kama nimejipambania sana mpaka nifike pale. Before nimefika pale kwa focus yangu nini, nikipata job kama na hiyo napata hela, ndo nikaingia kama na hivyo yani. Yeah.
Ulianza kuingia mwenyewe au uliongozana na mwenzako tu moja kwa moja?
Niliingia na mwenzangu. Ndio.
Poa, tupe story fupi Alaska alivyoishi Dar es Salaam.
Da. Niliishi vizuri kwanza. Ya amani na furaha pia. Maisha yalikuwa ni mazuri tu, sio mabaya. Niseme yalikuwa ni mazuri sana sana.
Okay.
Ya connection nilikuwa nazipata nzuri za kufanya kazi, aniingizia kipato kizuri.
Okay.
Mpaka sasa hivi nilipo hapa bado maisha yanazidi kuwa vizuri vizuri mdogo mdogo. Yeah.
Mjini shule, hii kauli niliwahi kuiamini kipindi fulani ambacho nilienda alafu nikakosa pa kufikia, sawa? Na labda upande wa Alaska, kauli ya mjini shule kwako iko poa au kuna kila kitu ambacho ulikikuta kule ilikuwa ni mwake mwake tu kuserereka, kila kitu kimesetiwa kama kawaida? Sehemu ya kulala na maanisha chakula nini?
Unajua kila kitu yani kuhusiana na mpango kwanza tuseme kulala, chakula ilikuwa ni unyama kabisa, nilikuwa nimetisha kwa hapo. Labda changamoto ni zile kwamba unajua tena mjini shule kweli. Ya changamoto nini wale vibaka. Kama wewe wakikuona mara mbili mara tatu nini unaona kuvizia yani. Sasa changamoto zilikuwa zipo yani.
Uliviziwa na vibaka? Nini ulibiwa?
Hajafanikiwa kuniibia, sema na mimi na ya Mungu wangu alikuwa yupo vizuri.
Yes.
Yeah.
Mitaa gani ulikuwa unaishi?
Ya kuna kipindi nilifikia Manzese. Manzese ikafikia hatua fulani nikamia mpaka Sinza kwa.
Okay. Right.
Yeah.
Mtu wa kwanza kuonana naye ulivyofika Dar es Salaam au target yako ambayo ilikupeleka Dar es Salaam ilikuwa ni nini?
Target yangu kwanza nilianza kuingia kwa niaba sana kuangalia namna gani vile Sister Angelina alinisukuma sana kusema kwamba mtakiwa utoke maeneo ya huko njoo mjini tufanye kazi nini.
Okay.
Nikasema da, sasa nafikaje mjini na sina support kubwa hapo, kwanza mjini sijui nafikia wapi nini kama na hivyo. Akaniambia tu angalau kwanza ningekuwa na mimi nipo Bongo tungeangalia namna gani ya kufanya, lakini kwa sasa hivi sijui alikuwepo wapi huko.
Okay.
Ya kwa mimi nikaangalia namna gani ya kujisukuma moja mbili tatu, nikafanya zangu job, kaniingizia kipato, nikamwambia mdogo wangu tuinue zetu.
Right.
Tulivyoinua pale, mtu wangu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni Lulu Diva, Lulu Diva ya nikafanya naye clip. Ndio kama nayo.
Yeye ndo alikuwa big target pale Dar es Salaam au kuna target kubwa ambayo ilikupeleka Dar tofauti na Lulu Diva?
Big target ilikuwa ni kupambana Nyori na kufanya naye kazi. Ndio.
Fanikiwa?
Nimefanikiwa kwa kiasi kidogo tu. Yeah.
Sio sana.
So sana na itakuwa sana lakini bado haijakuwa sana.
Muda bado.
Muda bado.
Tutegemee ni time mambo atakafe.
Kabisa.
Au sio?
Sha.
Sawa. Na umedai kuwa big target ilikuwa ni kufanya kazi na Nyori Piano, sawa? Mlikutana lakini?
Tulikutana ndio. Yeah.
Mipangilio ilifeli wapi kufanya kazi?
Tulifanya kazi. Tulifanya kazi nyingi ila sema ndio hivyo tu. Wakati wa Mungu wakati sasa bado kuna mengi sana tunayajenga.
Okay.
Yeah, ila kazi tulizifanya ni nyingi sana zipo.
Alright.
Yeah.
Ulituahidi kufanya show tarehe 27 za mwezi huu. Kama sikosei itakuwa ni Jumamosi tu hapa. Sawa. Hili pia likoje mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi bado tupo kwenye mchakato. Mchakato upo kabisa wa hiyo show upo.
Okay.
Yeah.
Ulituambia Nyori atakuwepo pia. Hii iko poa?
Yeah, Nyori atakuwepo na yupo, ila sasa hivi sitaki sana kuahidi kama yupo na yupo kwa sababu changamoto zipo. Changamoto zipo, najua huku kuna mleta sio kwao. Ya before kuna sheria zingine natakiwa zifuate. Kwa zile sheria natakiwa sana vipengele vingi sana. Kwa bado kwa hilo swala bado lipo hivi.
Okay.
Yeah.
Natamani kujua pia ni kipi ambacho Alaska alijifunza kwa dancers ambao alikutana nao pale Dar es Salaam.
Yeah, ni mengi sana kwa sababu kwanza madansa walioko Dar es Salaam wana bidii na kazi wanaifanya, pia ni wapenda sana tizi.
Okay.
Na pia tizi za pale zipo sana serious tofauti na hizi tulizoizoea hapa. Ya kwa kikubwa sana ni kubali, afu wana mbinu nyingi sana za kufanya kitu chao kiende mbele.
Right.
Ya nimependa sana. Kwa hilo kuna mengi sana nimejifunza kutoka kwao. Ndio.
Wakati ambao ulikuwa ukikomaa kwenye njia yako ya kujitafuta kwa namna moja ama nyingine, sawa? Labda unaweza kututajia watu wawili au watatu ambao walikuwa na wakikufuata inbox mara kwa mara, wakikupa moyo, wakikwambia mdogo wetu endelea kupambana, ipo siku.
Da, wapo wengi sana.
Okay.
Wapo wengi.
Watatu tu.
Watatu sema kipengele sasa hivi kukumbuka sana kwa sababu long time sana nini sija chikishua sana.
Yeah.
Yeah.
Unapokutana na message kama hiyo, mtu anakupa nguvu, anakupa energy kwenye upambanaji wako, sawa? Wewe unajisikiaje na watu hao ikiwa na wanatutazama time hii kupitia Alobo Vibes TV, una lipi la kuambia?
Yeah, so kwanza ningependa sana wajia, yani wazidi kunifuatilia kwa zaidi sana kwa sababu unajua kunipa kwao motisha ndio kuendelea kwangu mimi. Kwa hiyo before mimi napenda sana mtu akinisupport katika kazi anayoifanya. So kunisupport paka nipe tu hela, hamna. Kwa namna nyingine zile kauli za kusema kwamba ndugu yenu utakachofanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kama zile comment, mimi waga nakuwa najipa sana nguvu, motisha, ili nakuwa ni energy ya kufanya kazi kwa nguvu sana.
Yeah.
Before wapo wengi sana waliofanya hivyo, na nizidi kuombea Mwenyezi Mungu muwe mpo vizuri, mwishi vizuri kama kawaida. Mwenyezi Mungu abariki.
Sawa, na nilikuwa ni mtu mzuri sana au nilikuwa ni mtu ambaye nina asilimia za kutosha kwenye ufuatiliaji wa posti zako. Zaidi sana napenda sana sehemu ya comment. Okay? Kuna comment moja ambayo naikumbuka, kuna mshikaji aliandika kwenye video challenge ambayo ulifanya na Bimdadazi, japokuwa kuna challenge nyingi ulifanya na wanawake, lakini moja kati ya posti ambazo ulizipandisha kwenye page yako ya Instagram, kuna mshikaji pale alikuja aka comment, da, mdogo wangu naona unaendekeza sana wanawake, angalisho mdogo wangu usije ukapotea mazima. Sawa. Wewe unasoma comment
Ndio nasoma comment.
na comment kama hiyo unapokutana nayo?
Sema fresh. Ya, inanisanua.
Okay.
Kweli kuna muda unajua si binadamu bro, afu wanawake ni matunda. Hii ni matunda fulani. Kwa hiyo before kuna muda tunakuwa tunajisahau.
Yeah.
Kwa before ukija tena kusoma comment kama na ile inakuwa kama inakuamsha kwenye usingizi fulani hivi. Kumbe kweli subiri kwanza nijitenge na mambo haya.
Okay.
Mambo kama na hayo vizuri sana kwa zile comments.
Yeah.
Yeah.
Tutegemee kumuona Alaska Dancer akianzisha class ya dance hapa nyumbani kwetu.
Ndio. Tegemee.
Tutegemee hiyo inakuja.
Ndio kabisa. Inakuja muda si mrefu.
Au sio?
Kabisa blaza. Yeah.
Poa, na watakao kuwa wanajifundisha kucheza, sawa? Na wanatakiwa wawe ni watu wenye vipengele vipi?
Yani wale watu ambao wanakubali kwanza kitu wanachokifanya afu wanakiamini. Hivyo tu. Yeah.
Natamani kujua pia kwa kumalizia, nini changamoto tatu ambazo Alaska alikutana nazo kwa kuanza safari kutoka hapa nyumbani mpaka Dar es Salaam, alafu pia kwa kurudi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa nyumbani.
Ya, changamoto zilikuwepo nilivyotoka hapa mpaka mjini Dar es Salaam. Kwanza changamoto ambayo mimi nilikuja kuiona, changamoto ngumu ambayo ilinikosesha sana content ni kutokujua yani maeneo. Na ilifikia hatua tunakuwa tunawasiliana na kina Chino, nakwambia takiwa kufikia sehemu fulani sehemu fulani, sasa mimi sijawahi kuifika, sijawahi kuielewa, yani sielewi. Na shindwaje kuanza, sijui nianzie wapi ili nifike maeneo yale. Kwa hiyo muda mwingine content kama hizo zinakuwa zipita kwa sababu ya kutokujua mazingira. Hiyo ni changamoto ambayo mpaka sasa hivi naifikiria sana, nyinyi imenikosesha mambo mengi sana, sio kwa Chino tu. Yeah. Na changamoto nyingine unajua bro, katika maisha ndio hivyo tena. Ilifikia hatua mpaka tuliwahi kugongwa na gari tupo kwenye boda. Kabisa yani kabisa kabisa, ila Mwenyezi Mungu akanibless. Tofauti na kuchubuka kidogo kwenye mkono, sikuumia, ila boda boda ndo aliumia kidogo sana. Ya, kwa hapo nisema Mwenyezi Mungu kwa kweli ameniepusha na hilo janga. Sababu ni janga kubwa sana, changamoto nyingine kubwa ambayo mpaka sasa hivi bado naifikiria sana. Ya, kwa hiyo ni hizo tu changamoto ndogo ndogo.
Ilikuwa ni usiku mchana wakati ambao mligoma?
Ilikuwa ni mchana natoka kushoot challenge na Babu Jini pamoja na Nyori Piano. Ndio ikatokea kwamba hivi.
Da, pole sana.
Asante sana kaka.
Kila safari na mambo yake.
Kweli kabisa nimeamini hilo.
Au sio? Poa. Tia neno lolote kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia tupe neno lolote kuhusiana na shughuli yako ya tarehe 27.
Ya, mi watazamaji wa Alobo Vibes TV, cha kwanza niseme nimewakubali na nawapenda sana kwa kuzidi kunisupport, kwa sababu kwa hatua hizi ndugu zangu ni hatua kubwa sana kwa baadhi ya wengine ndugu zetu hapa. Kwa before tuendelee kusapotiana, bado hatujafika, bado safari ni ndefu. Kwa hiyo kikubwa tu tukutane tarehe 27 mwezi huu, kuna tukio langu japo litakuwa ni ndogo, lakini nataka nilifanye kuwa kwa ukubwa, mkinipa macho na mkinisupport pia. Nawapenda sana. Yeah.
Wakikupa macho na wakikusupport pia. Support kuna aina nyingi ya support, sawa? Hipi support ambayo unahitaji kwa watu?
Unajua support yangu ni kama kunipa, kunifungua akili. Unajua kuna support nyingi kuna nazihitaji. Kuna support pia ya kifedha nahitaji. Kuna support pia ya maarifa, yani kuniongeza kitu fulani. Unajua katika sherehe hizi mimi sio wa kwanza kufanya kitu kama na hili. Kwa hiyo kuna wale waliotangulia ambao wanaelewa tunaweza kufanya hivi kufanya hivi. Mimi sijawahi kufanya chochote kile. Kwa hiyo ndio mara yangu ya kwanza mimi kufanya hivi, kwa hiyo nishapigwa hela, nishafanya nini, lakini na force tu kwa sababu bado nahitaji kufanya hilo tukio. Kwa hiyo nahitaji sana support yenu kama na hivyo ya fikra nini mawazo, pia kwa mchango wenu wa kifedha nilipush tukio. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Kwa kufunga kabisa, sawa. Uliwahi kulalama kwenye mitandao ya kijamii kuwa mnafanya kazi na wasanii wa Kigoma, lakini kwa asilimia kubwa upande wa malipo kidogo malipo yanakuwa hayafanani kazi ambayo mnaifanya. Sawa. Kwa sasa hivi Alaska narudi kwenye mchakato ule ule, au ni pesa kwanza alafu tunaingia kazini?
Hamna bro, mimi katika desturi yangu au katika msimamo wangu mimi kwanza nasema kazi kwanza. Kazi kwanza ya pesa baadaye. Ila pesa ni kama kifuta jasho kweli, lakini tu tunaangalia katika pesa tunazozitoa. Before kazi zetu ni nzuri, ila nimekuja kuona kwa hapa nyumbani sana madansa tuna heshima kivile. Unajua mjini bro, nisikudanganyi bro, mjini kuna hela ya madansa, pia kuna hela ya muziki. Nimeingia mjini sina jina lolote, sifahamiki, lakini kwa kitu ambacho nilikuja nacho, yani tuseme kwa ile mbinu yangu, kwa mfano tuseme kwa muonekano wangu wa kiafande nini, tengeneza mazingira kwa muda mfupi sana, mpaka sasa hivi kuna watu baadhi wananiogopa mjini Dar es Salaam kwa kazi nimefanya. Na nimefanya issue moja utakuta la kilo 4 mimi mwenyewe, kilo 3, kilo 2, na bado nilikuwa nazidi kuzipata. Ya, kwa kuwa nini kazi tunaifanya ni kubwa, afu watu hawaelewi kwamba huyu mtu ametokea wapi, alikuwa hivi ipo hivi. Yeah.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.